Sasa watumishi wote, hii message wametumiwa watumishi wote wa Mpwapwa hii, wametumiwa na mkurugenzi wao. Inasema hivi: watumishi wote nawakumbusha kuwa leo kutakuwa na mkutano wa hadhara wa chama cha siasa Chadema uwanja wa Mashujaa. Hakikisheni watumishi wote mnabaki ofisini kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia SKT. Sijui hiyo ni kitu gani. Mtumishi anaruhusiwa kuwa mwanachama wa chama cha siasa, lakini haruhusiwi kushiriki shughuli za vyama vya siasa. Yaani kuja kwenye mkutano huu ni kushiriki kwenye shughuli za vyama vya siasa, kwa hiyo huruhusiwi ukiwa mtumishi. Ujumbe huu wamepelekewa watumishi wote na mkurugenzi wao. Sasa kama sheria inasema wanaruhusiwa kujiunga na vyama, kwa nini sheria hiyo hiyo ikataze kushiriki kwenye shughuli za kisiasa? Kitu wanachokatazwa watumishi ni kimoja tu, kugombea nafasi za uongozi wa kisiasa. Mnanifahamu? Akitaka kuwa mwenyekiti wa Chadema wa wilaya hii, watamwambia acha kazi. Ijapokuwa wa CCM huwa hawaambii hivyo, au sio? Akija Makonda hapa, mkurugenzi ataandika message kama hii. Anaandika hivi kwa sababu anayekuja hapa ni watu wasiotakiwa kusikilizwa na wananchi na watumishi. Mnanifahamu? Sasa nilikuwa nazungumzia habari ya kikokotoo. Sijui kama watumishi mmefuata hayo maagizo ya kijinga ya huyo mkurugenzi wenu. Narudia, maagizo ya kijinga. Ya kijinga. Iko hivi, watumishi wa nchi hii wana matatizo makubwa sana. Akikuonyesha askari yuko wapi, maafande wako wako wapi, popote walipo, akikuonyesha ile karatasi anayopewa anapolipwa mshahara, ukiangalia makato wanayokatwa watumishi, karibu nusu ya mishahara yao inakatwa. Kodi ya mapato, kodi ya VETA, wanakatwa mapolisi hawa wanakatwa kitu kinaitwa mchango wa kuzikana. Badala ya kuzikwa na serikali kama ilivyo sheria, wanazikana. Mnaelewa? Wanakatwa hela za uniformu, wanakatwa kila aina ya manani. Na sisi wengine tulishaacha kulipa mwenge, watumishi wote wanakatwa hela za mwenge. Waulizeni. Kwa sababu asipunania akibisha anaambiwa tutakufukuza kazi. Kwa watumishi wa nchi hii wana matatizo makubwa ajabu wote. Na juu ya matatizo yote haya sasa wameletewa tatizo lingine la kuwaua kabisa, linaitwa kikokotoo. Kinini? Kikokotoo. Wanakokotolewa. Yaani wakistaafu wanakokotolewa. Iko hivi, umefanya kazi serikalini miaka 30 kwa mfano, unastaafu, umeshakuwa mzee, umechoka, unahitaji nini? Kupumzika. Kwa utaratibu wa miaka yote kabla ya kikokotoo, utapewa kiinua mgongo cha miaka 30 uliofanyia kazi. Alafu baadaye utakuwa unalipwa pension kwa mwezi. Ndio utaratibu ulivyo. Wamekuja nani kama mama na kikokotoo, si ndivyo wanavyosema? Mara mahali pengine unaona mpiga picha anasema mwenye huruma. Ukiona hiyo picha mama ana huruma, kumbuka kikokotoo. Sasa Sasa kwenye kikokotoo, kama umefanya kazi miaka 30 utapewa kiinua mgongo cha miaka 10. Halafu hawa mabwana vikokotoo wanakuambia hivi, hiyo hela ya miaka yako 20 iliyobaki sisi tutakutunzia. Tukikupa wewe utaenda kulewea labda, au utaenda kuongeza mke, alafu siku mbili zitakuwa zimeisha, unaanza kuhangaika. Kwa serikali itakufanya nini? Inakutunzia. Hii serikali hii ikutunzie wewe hela zako. Wewe umesha staafu, wewe polisi umesha staafu, huna uniform tena, utunziwe hela zako na serikali hii, au nesi au mwalimu. Kinachotokea hiyo ya miaka 10 ikiisha, ukienda wanakuambia we ni nani? Wewe mzee ni nani? Ushakuwa mzee. Wewe mzee umekaa hapo na hujavaa suti iliyokaa sawa sawa, umechoka. Sasa mimi nilikuwa OCD mahali fulani. Ambia mzee, una shida gani? Nataka hela yangu. Hela gani? Wewe nini hapa? Unaambiwa anayehusika hayupo, njoo wiki ijayo. Unarudi wiki ijayo unaambiwa hayupo, hajarudi, njoo mwezi ujao. Na huku nauli imepungua, huna mahali pa kulala, unapata pressure, unaanguka, unakufa. Unakufa. Halafu